Mashabiki wa Simba bado wako na morali ya juu baada ya ushindi mnono kule Kaitaba. Leo wana kibarua dhidi ya JKT Tanzania ndani ya uwanja wa KMC. Niko na Ngosha Simba hapa, tuzungumze kuelekea mchezo huo. Anatazamia ni mchezo wa namna gani? Vipi Ngosha?
Ya.
Wa afya?
Ya njema kabisa.
Mambo yanakwenda?
Fresh. Nimekuja na njaa, nimekuja kula kiporo changu, najua nitakula, nitashiba, nitalizika, nitarudi nyumbani nimeenjoy kabisa. Kiporo kinalika vizuri, akijachacha.
Bwana, wanasema hiki kipolo mngechezaga wakati ule ilikuwa ngumu, ni kweli?
Ah, wapi? Sisi hatunaga ngumu. Hatunaga ngumu. Kiporo hata tungecheza lini, hata tungefungua ligi na wao, wangepasuka tu.
Hata mngefungua ligi na wao.
Wangepasuka. Kupasuka kuko pale pale.
Tegemea unapasuka ngapi?
Wasubirie tu maumivu.
Sasa leo ngapi hawa JKT mnawapendelea ngapi?
6-5 uhakika.
6-5.
6-5 uhakika.
JKT
Simba hii baba ya moto.
John Bocco
Bara. Kapteni wetu wa zamani atatuhurumia. Yani hatuangalii sura usoni. Yani tunaua kimya kimya huko tunacheka.
chinja kimya kimya.
Simba inatisha, Simba ina wachezaji wa hatari sana. Bila shaka we mwenyewe unaifuatilia, unaiona na unaijua kiundani ndani. Simba ni hatari, Simba ni tishio. Kwenye ligi nimepoteza michezo miwili, mmoja ni draw, mmoja nimepoteza dhidi ya mtani kwa kujifunga, lakini ye mwenyewe ndo hivyo.
Lakini Ngosha nakuona upo kinyonge mwanangu, vipi?
Sipo kinyonge, nina njaa.
Watoto amekutikisa nyumbani nini?
Hamna, nina njaa.
Kinyonge kama sio nyinyi mlioshinda goli 5.
Sina kinyonge, sema nina njaa, nina njaa.
Njaa ya nini sasa?
Si kiporo.
Kwa ukishiba baadaye tutegemee.
Utegemee morali tena zaidi ya hapa.
Unajua wana Simba muda wote saizi meno 32 nje.
Mimi ndivyo nilivyo, lakini sina pressure yoyote na wala sina wasiwasi yoyote wala hofu hamna. Ushindi upo na ni uhakika. Tunampiga, tunampiga. Yaani ataka astaka anapigika.
Bwana, unategemea dakika 90 zitakuwa za namna gani hapo ndani?
Dakika 90 zitakuwa upande wa Simba zitakuwa za furaha sana, zitakuwa za shangwe sana, maana dakika mpaka dakika 15 kipindi cha kwanza lazima Simba atakuwa anaongoza magoli yasiyopungua mawili. Dakika ya 45 mpaka dakika ya nyongeza 46 Simba anaweza akawa na magoli 4 au 3. Dakika ya 70, 80 kuelekea 90, sabu tena zitakazoingia lazima zenyewe zitatia wanyavuni, zitachezea kamba. Kwa hiyo ushindi upo vizuri, ushindi upo halali, yani upo wazi kabisa.
Bwana, mimi niwakumbushe wana Simba, mnasahau mapema
Nini?
mambo mengi sana. Nimekaa nikakumbuka kichwani, wana Simba wanasahau haraka sana. Kelele za Mangungu na Try Again zimeisha ghafla.
Sasa kelele watu si wamefanya kazi yao. Wanasimba walikuwa wanataka wachezaji wazuri, watoe wazee, kweli wazee wametolewa, wameleta wachezaji.
Wazee kina nani?
Si wale wale wanaoumia ovyo ovyo mpaka leo sijui.
Kina nani? Sasa ndio tuambie.
Unawajua bwana, kina Chama bwana, kina Mkude. Umri umeenda, kaka zetu wale.
Hadi wewe kaka yako
Chama si kakaangu kabisa blaza. Kweli.
Una miaka mingapi?
Ni 38.
Chama anafika 38?
40 na we kidume kimekunywa chumvi kile. Sasa kama Mkude naye blaza. Sasa walisikia, sasa utampigia kelele unataka nini jamani? Mtu amekuletea mpanzu kweli? Bado unalalamika unataka nini?
Elie Mpanzu mechi moja tu mmeruka naye.
Vibaya mno, na akaonyesha kandanda murwa hatari, mchezaji tishio. Murwa alionyesha kandanda hatari sana. Akaonyesha kabisa mchezaji yani wa hali ya juu. Ndio maana Ulaya walikuwa wanamgombania. Sema akasema bwana Mangungu alinitumia message moja kali sana, akasema nikachezee Simba siwezi ile message ameitunza mpaka leo anayo. Na ndio maana hatuwezi kuwalalamikia tena. Sasa mtu amekutimizia jamani. Wewe mme wako unamlalamikia kila siku mme wako, yani haumpendi kwa sababu akununulie nguo. Yani akakununulia nguo, tena wewe ulikuwa unataka mbili, akakununulia tano. Jamani, bado tena utaendelea tu kumnanili. Ulichokitaka katekeleza. Sasa sisi viongozi wametekeleza, sasa tunataka nini? Kuna Ateba, Hamza, Mpanzu, Mkwala, wa.
Sasa nataka nini? Si ni kuenjoy tu sisi watu hao.
Katika utekelezaji hapo shangwe la wana Simba. Yupi? Unajua katika kufanya yote mazuri kuna sehemu lazima liwe dosari ipo. Mpaka sasa unadhani hakuwa nani mchezaji gani hawajawatendea haki mpaka sasa?
La, mimi wachezaji wa Simba wananichanganya bwana. Nikisema huyu akiingia naye moto ule ule, huyu moto ule ule. Yaani kwa kweli mimi bado sijapata kabisa. Labda tusubirie mzunguko wa pili. Niendeleze umakini zaidi. Labda na
Dirisha dogo ndo hili.
sasa yani unashangaa umtoe yupi, umlete nani? Maana wachezaji wanaupiga mwingi ndugu yangu. Ukiangalia kwenye shirikisho nafasi ya pili. Pointi 6 wenzetu pointi 6. Sasa yani unashindwa ufanyeje? Labda tu yani swali lako lilikuwa zuri sana lingekuwa upande wa pili. Wangesema labda viongozi wawatoe wazee walete vijana ili tusiburuze mkia na sisi. Lakini kwangu mimi linaniwia ugumu kwa sababu naona ndugu yangu wachezaji wako vizuri.
Kiwango cha Mutale unazungumziaje mpaka sasa?
Mutale yuko vizuri. Yuko vizuri. Makosa ya kibinadamu apewe muda. Anakimbiza kiberenge, apewe muda. Mutale ni mchezaji, apewe muda.
Kibudui, Kibdi, Kibudenga. Mkandaji.
Mkandaji. Sasa hiyo mashine utasemaje? Yaani mimi naomba huko Ulaya wasiangalie mechi za Simba maana tutamkosa. Yaani mimi nachoomba kwa Kibdi wasiangalie kule Ulaya, wasiangalie mechi za Simba. Yaani wasipate clip yoyote mechi za Simba maana tutamkosa.
Hii ndio maana halisi ya Kibudi kuwaletea jeuri wana Simba.
Ya, sio yeye tu wote ila la anavyofanya hatari sana.
Mechi moja tu lakini dakika za jioni akawarudisha mashabiki wa Simba uwanjani tena.
Sio mechi moja. Kibu ni mchezaji mkubwa, Kibu ni mchezaji mzuri sana. Kibu anasaidia mengi na Kibu sehemu yake kwanza sio mfungaji. Kibu ni msababishaji. Yaani ingekuwa marefali wetu wanatenda ile harari kabisa. Mechi ya Yanga tulikuwa tuna magoli haya. Mechi ya Simba na Yanga tulikuwa na magoli haya kupitia kwa Kibu. Alinyimwa penati nyingi sana ambazo zinaniuma mpaka leo mimi. Sema ndio hivyo bwana, Kayoko akatuua, alhamdulillah tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Hamsahau mpaka leo.
Hatumsahau. Mimi nimeshaka mkabidhi Mwenyezi Mungu. Lakini lana waga inawarudia, lana itamtafuna. Alimnyanyasa sana Kibu. Kibu anakanyaga na anakanyagwa, anafanywa faulo ndani ya 18, lakini anafanya hivi.
Maombi yanaendelea. Nani akaombewa pale Simba sasa hivi zamu yake jamani afunguke.
Sisi hamna. Hamna tena.
Teba shaombewa.
Aliombewa.
Hakuna mwingine tena.
Hakuna mwingine.
Hata Mutale.
Hamna. Wewe hujaona? Mechi ya Bukoba hujaona?
Umeona anakosa tena goli.
Lakini si alisababisha madhara. Watu sita wanaenda kwa Mutale. Kina Mkwara huko wanafunga. Mutale mchezaji mzuri, wampe muda tu, wampe muda. Na sisi mashabiki tusiwe wachezaji ndio tunasababisha kuwatoa kwenye mudi, yani kuwatoa kwenye reli. Yani unapoenda kwenye media unamsema vibaya, huko uwanjani unamzodoa. Kwa sasa anakuwa na hiyo pressure sasa. Yani anacheza na hofu, na ndio hicho kinasababisha mchezaji anaweza yani akacheza sio kumbe kwa kusababishwa. Hata mtoto unapomkemea kwa kumfokea au mfundishi, sometimes unaenda naye vizuri unamuelekeza. Kwa hiyo Mutale hata tusipoangalia hata sisi wenyewe tunaweza tukamharibu. Kumbe ni mchezaji mzuri. Mimi Mutale nina imani naye, ni mchezaji mzuri tena mwenye mikimbio na control anazo. Kwa hiyo apewe muda.
Dirisha dogo hili sasa, wewe ulivyotazama mechi ambazo mmekwisha kucheza na zimesalia mechi mbili, mkicheza leo inabaki mechi moja dhidi ya Singida. Hivi ni vipolo. Unadhani upande gani labda pa kurekebisha?
Upande wa kulegeza.
Kuongeza kitu yani kwenye dirisha dogo?
Kwa kuongeza kitu angeongeza namba 6.
Namba 6 kwa ngoma
Angeongeza namba 6.
Imewaka ile.
Imewaka lakini sasa yani anaongeza siku unajua tena tuna mechi nyingi. Yani angeongeza namba 6.
Okay, sawa, lakini tukiangalia upande wa ulinzi hamna shida yoyote kule kwenye dirisha dogo.
Kule hakuna. Kule ulinzi wa hali ya juu.
Utapitia wapi sasa?
Chemaloni.
Labda tujifunge.
Chemaloni hahitaji msaada wote pale.
Hahitaji msaada.
Mechi mbili amechomesha.
Sawa, bahati mbaya, yuko vizuri bwana. Unajua inafungwa Barcelona, inafungwa ni yani kufungwa sio ndio amekuwa mtu mbovu. Hizo zinatokea tu hata kwa Barcelona, hata kwa Madrid, hata kwa nini ukifuatilia mipira hata timu kubwa hizi zinafungika. Kwa hiyo kufungwa kwa Simba mechi mbili, mimi sioni labda Chemaroni ndio sijui ameshuka kiwango, sijui amefanyaje. Ila sisi mashabiki tunapenda kuona baya la siku moja au baya la siku mbili na mtu tukamwona afai. Ila mazuri ya siku 200 yani yote kabisa tukayasahau. Chemaroni ni mchezaji. Mimi nakwambia.
Lakini Chemaloni mchezaji.
Ni mchezaji na anachukua beki bora, tuzo ya beki bora. Mama yangu Msukuma.
Lakini unawaambia nini wale wamesema kwamba Fadlu Davids hatofika Christmas? Christmas ni kesho.
Wameumbuka. Wameumbuka.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Ni Ngosha wa Simba Sports Club. Kama unavyoona na Simba tayari wameshafika hapa uwanjani, kikosi tayari kusubiri masaa yaliyosalia hapa kuelekea mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania. Utakuwa ni mchezo gani? Leo mbinu za nani zitakwenda kuchukua nafasi, Ahmed wa JKT au Fadlu Davids wa Simba Sports Club? Karibu.